Tarafa ya Mima, lakini mpaka sasa hakuna majengo, hakuna watumishi. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini mtajenga majengo, mtaleta watumishi ili kweli ile tarafa ya Mima ijulikane kwamba ianze kufanya kazi mara moja? Maana sasa inatamkwa tu Mima, tarafa ya Mima. Swala la pili, kwa kuwa kata za Matomondo pamoja na Mlembule ni kata kubwa sana na zina vigezo vyote kuwa tarafa. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, unasemaje kuhusu hili? Ni lini mtaanzisha tarafa hizi kata mbili, Mlembule na Matomondo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Senior MP Mheshimiwa Rubeje ambao mimi namuita greda la zamani makali yale yale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli katika tarafa ya Mima ambayo kwa mujibu wa utaratibu kwa mheshimiwa amesema kwamba imeshaanzishwa lakini majengo ni bado. Basi mimi niomba nielekeze katika halmashauri husika, kwa sababu katika mchakato huu nadhani wakati tunafanya mchakato wa kuanzisha tarafa hizi ni lazima tutakuwa tumejipanga. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nafahamu kwamba juhudi yako kubwa unayofanya, lakini wasihi wenzetu kule kwa sasa hivi katika mipango hii ikiwezekana kihalmashauri kule na kiwilaya, jinsi gani tufanye sasa katika maeneo hilo tuanze michakato ya kuanzisha majengo, kwa sababu swala zima la kibajeti jambo hili linaanzia kule kule. Kwa hiyo litafika hivi katika mchakato wa bajeti na sisi tutaunga mkono, na mwisho wa siku ni kwamba swala la watumishi ambao ni mamlaka yetu kupeleka watumishi kama serikali, ni kuhakikishia Mheshimiwa Rubeje kwamba jambo hili tutalifanya kwa kadri taratibu za serikali sasa zinavyokwenda. Katika kata ya Kitomondo na Eremura kama ulivyosema kwamba sasa ikiwezekana sasa zianzishwe tarafa mpya. Najua kwamba michakato hii iko vile vile kwa mujibu wa sheria wa uanzishaji wake. Basi ni shauri hasa baraza la madiwani, jambo hili likionekana linakidhi sasa katika halmashauri yetu ya Mpwapwa, basi liweze kufanyika jambo hili katika ile michakato ya kimsingi ambayo inaanzia katika vijiji, inakuja katika vikao vya WDC, inakuja katika vikao vya halmashauri ya wilaya, then RCC nani DCC ya wilaya na mkoa, baadaye inakuja ofisi ya Rais TAMISEMI huku kwa maamuzi sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rubeje, naomba niwahakikishie kwamba mkianza mchakato wa ofisi ya Rais TAMISEMI itasikiliza kilio chenu na kuweza kuifanyia kazi kwa kadri inavyoona inafaa.
Mheshimiwa Mwanne.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mchakato wa uanzishwaji wilaya ni wa muda mrefu na hili swali sasa ni la mara nyingi tunauliza. Kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Ulyankulu ilikuwa na makazi ya wakimbizi na mpaka sasa hapo. Lakini wapo wakimbizi ambao wamepewa uraia na kusababisha kuongezeka kwa idadi ya watu na kuwa na watu wengi. Je, serikali haioni hilo? Je, ni lini sasa inaweza ikaamua kwa maksudi kuhakikisha kwamba wilaya ile sasa inakuwepo baada ya kukamilisha vigezo vyote tulivyovileta?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Mwanne Mchemba, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema pale awali, mara mapendekezo ya kwanza yalivyokuja ikaonekana kuna mapungufu ya idadi ya watu, na hili ndiyo maana ilikuwa ni miongoni mwa kigezo ambacho haikuqualify kipindi kile. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge amekiri hapa kwamba kuna baadhi ya makazi ya wakimbizi, nadhani takriban kuna kata tatu kule zimesababisha sasa katika maeneo kuna idadi ya wengi sana wamesajiliwa sasa kuwa kama raia wa Tanzania. Lakini utaratibu ni ule ule, kwa sababu ile jambo la mwanzo lilidondoka halikuqualify. Sasa kama tunaona idadi sasa hivi inatosha, twende na michakato ile kama nilivyosema awali kwamba ipitishe katika vile vikao vya kisheria ambao ODC, DCC pamoja na RCC vikifika kwetu sisi, lengo letu ni kuwatuma wataalamu kule, watakuja kufanya verification, ikiqualify biashara imeisha. Kwa hiyo Mama Mwanne Mchemba, naomba nikutoe shaka katika hilo. Ofisi ya TAMISEMI itasikiliza jambo hili na kupitia dokumenti zote zilizotumwa kutoka kwenu tutalifanyia kazi jambo hili.
Mheshimiwa Masare, Mheshimiwa Mwamoto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo yaliyoko huko Ulyankulu ya wilaya yako yanafanana kabisa na matatizo yaliyoko katika jimbo langu la Manyoni Magharibi. Jimbo la Manyoni Magharibi ni tarafa ya Itigi Ambayo ina upana mkubwa, eneo moja mpaka eneo lingine ni kilomita 219. Ni jimbo kubwa kuliko majimbo mengi, lakini tumekuwa tumeshapeleka kupitia kwenye hizi zote taratibu zote hadi RCC kuiombea Itigi kuwa wilaya. Hadi leo serikali imekuwa kimya. Je, serikali inasema nini kuhusu jambo hili la wilaya ya Itigi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la kakangu Masare, mbunge wa Itigi kutoka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mwanzo Manyoni kwanza hata ili jimbo la nani eneo la Itigi ilikuwa hatujapata halmashauri kamili, na ndio maana serikali ya awamu ya kwanza katika mchakato wa kwanza tukapata halmashauri. Na hili Mheshimiwa Masare, najua swala hili umelizungumza mara nyingi tokea uchaguliwe kuwa mbunge. Naomba nikuhakikishie kwamba tutafanya verification katika ofisi yetu kama hizi dokumenti ziko katika process gani, na kama hali haijakuwa sawa tutatoa maelekezo kwa halmashauri kwa wilaya ya Manyoni ikamilishe zile taratibu zingine zote ambazo zitakuwa zimepungua, basi ifike kwetu, kwa sababu na mimi nakumbuka kwamba mheshimiwa mbunge tulifika pale Itigi, na kweli ukiangalia jiografia hata aliyekuwa mkuu wa wilaya kule ambaye sasa hivi ndio mkurugenzi wetu mkuu wa TIC alikuwa anapata changamoto kubwa sana kuimanage ile wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Masare, naomba nikuhakikishie kwamba mambo haya yote yakikamilika, ofisi ya TAMISEMI itapojiridhisha haitosita kufanya maamuzi kwa maslahi mapana ya katika eneo lako lohusika.
Mheshimiwa Doto.
Mheshimiwa, kwa kuwa nia kubwa ya kugawa maeneo ni kusogeza huduma kwa wananchi, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri, baada ya sisi wananchi wa Kilolo kupiga kelele kutokana na ukubwa wa wilaya yetu, uliridhia na kutupa halmashauri ya mji mdogo. Sasa ni muda mrefu na ulifika na kuona kwamba sasa tunastahili kupata halmashauri kamili. Je, ni lini sasa Mheshimiwa? Hebu tupe jibu ili wananchi wakusikie.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la kakaangu Venance Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mwaka jana tulikwenda na mbunge tukafika mpaka jimbo lake tukalitembea kijiografia, ambayo jimbo lile ni kubwa sana, linapakana na ndugu yangu Profesa J, linapakana na waziri wangu Simbachawene huku Kibakwe. Ni jimbo ambalo liko tata kweli kweli, lakini tulipofika pale Ilula tumekutana na wananchi wa Ilula ambao mapendekezo yao yamefika pale, na bahati nzuri baada ya ziara nikatuma timu kwenda kufanya verification pale, na verification imeshafanyika na hivi sasa iko katika mchakato wa kufanya maamuzi, ambao jambo hili mwenye kufanya maamuzi ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe mwenye dhamana katika eneo hilo atapolizia, basi Mheshimiwa Mwamoto, naomba usiwe na hofu, ni kwamba kweli serikali imefanya process zote, sasa tuko katika final stage katika kufanya maamuzi katika eneo hilo.
Namalizia Mheshimiwa Amina.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Wilaya ya Meru ina halmashauri mbili, kwa maana kwamba halmashauri ya Meru na Arusha DC, na wilaya hii eneo lake ni kubwa kiasi kwamba hata wakati mwingine huduma kuzifikia jamii inakuwa ni vigumu. Je, ni lini sasa serikali, kwa sababu tayari ilikwishaanza mchakato siku za nyuma, ni lini sasa serikali itaendelea na mchakato huo kuhakikisha kwamba inagawanya wilaya hii na kuwa wilaya mbili ili huduma za kijamii ziweze kuwafikia haraka wananchi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la dadangu Amina Morel, mbunge ambaye anawakilisha hasa kundi la walemavu kwa umakini zaidi humu bungeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli halmashauri ya Meru ni kubwa, nani wilaya ya Meru ni kubwa sana, ina Arusha DC na Meru. Na ukiangalia bahati mbaya halmashauri ile iko kama mbaramwezi fulani hivi, kwamba jiji la Arusha liko katikati alafu ile wilaya imezunguka hivi, kwa hiyo hata management yake inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini jambo hili kama nilivyosema katika maeneo mbalimbali, kwanza naamini michakato mbalimbali imeanza huko, lakini wakati mwingine sisi taarifa zimekuja, lakini inawezekana huko mwanzo vigezo havivukizi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge Amina Morel kwamba tutapopata hasa vikao vya RCC kutoka mkoa wa Arusha na mkuu wetu wa Arusha akishajipima kule akiona kwamba jambo hilo linaelezea na likishafika kwetu, na sisi tutalifanyia kazi kufanya taratibu zote za kisheria zinazohitajika. Pale ikionekana kwamba inafaa kuipa wilaya sasa mbili kuzigawanya zile, Serikali itaona jinsi gani ya kufanya katika hilo. Kwa hiyo naomba nikuachie ni kwamba ni utaratibu ule wa kisheria tu kama unavyosema ugawanyaji wetu wa maeneo utasemaje, na waziri mwenye dhamana ya eneo hilo akilizia, basi mchakato utakamilika mwisho wake na kupata wilaya mpya.